Kwa Watanzania ambao wapo Marekani, kuna eventi kama tatu kubwa zitatokea katika Labor Weekend. Labor Weekend ni nini? Kwa wale ambao hawafahamu, Labor Weekend ni tarehe Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa 9, ndio sikukuu ya Labor kwa hapa Marekani. Tunafahamu Marekani haisherekei Mei Mosi kama sikukuu ya wafanyakazi kwa sababu ile pale ni Marxist, ile pale ni mambo ya socialism. Marekani haisherekei ile pale, lakini sikukuu ya Labor ya wafanyakazi ni Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa 9, ambapo ni tarehe 5 mwezi wa 9. Sasa kwa maana hiyo kutakuwa kuna weekend ndefu ambao mpaka Jumatatu ile itakuwa ni public holiday. Matukio makubwa matatu yanayotokea siku hiyo yote yatatokea katika maeneo ya DMV, DC pale, Maryland and Virginia. Matukio hayo ni yapi? Moja, kuna annual general meeting ya DICOTA. DICOTA ni umoja wa Watanzania wanaoishi Marekani. Kwa hiyo kutakuwa kuna annual general meeting itakayokuwepo Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 9, ndiyo itakuwepo hiyo hapo. Lakini Jumamosi hiyo, siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 9 usiku, Alikiba atakuwepo pale DMV pale. Atakuwa anadondosha pale mambo yake. Kwa hiyo ambao watafika mapema wata attend event ya Alikiba. Alafu Jumamosi yake kuna event ya annual general meeting ya DICOTA. Alafu kuna event tena inayokuja ya watu wa DMV, kutoka kuna masuala ya soka, kuna mambo mengi, mambo kadha wa kadha yatakuwepo kwa niaba ya Watanzania ambao wako pale. Sasa kwa upande wa DICOTA kuna link ambayo iko katika description ya video hii hapa, au barcode ambayo kama unataka kuattend inabidi ufanye haraka sana kuweza kulipia uweze kuingia. Kwa DICOTA members $70 kuattend hiyo conference, kwa nani DICOTA members ni $100. Sasa wewe kama non DICOTA member, hii ndio trick inayokupa. Fanya hivi. Baada ya kulipia $100, kalipie membership kwanza, alafu ulipie $70, kwa sababu matukio mengi yanayokuja utakuwa una save sana kwa kuwa DICOTA member. Hicho ni kitu kingine. Mimi nitakuwepo, obviously nimeshakata tiketi yangu, nipo tayari kuingia pale DMV kuwakilisha Watanzania wengine walioko pale. Kwa hiyo tukutane. Mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, EBM, toka makao makuu hapa Belton, Missouri, United States of America. Nitakuwepo pale, na kama ukitaka nikufanyie interview nijulishe mapema.